Mambo mawili muhimu pia yazingatie sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini mambo mawili muhimu sana yazingatie katika kipindi hiki cha mwezi wa Kwaresma. Jambo la kwanza, vichwa vya watu wengi sana hudhani kwamba kufunga ni masaa 12. Hili jambo waweza ukauliza watu watano sita, wengi sana katika mioyo yao na akili zao wakadhani hivyo. Lakini kufunga si masaa 12. Kufunga ni mfululizo wa siku 30. Huu ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa upande wa Kwaresma, kufunga ni mfululizo wa siku 40. Kwa hiyo kama ni masaa, tutasema mwezi wa Ramadhani ni masaa 720. Na kama ni mfululizo wa masaa katika Kwaresma, basi tutasema ni masaa 960. Watu wengi sana hudhani pale akishafungua, akishafuturu jioni ile, anadhani kwamba yeye tayari ameshaokoka, ameshamaliza saumu yake. Lakini ukweli ni kwamba tunapofuturu saa 12, lengo ni kusaidia mwili usidhoofike kwa njaa. Yaani tunajipa break kwa sababu ya njaa, lakini sio break ya Ramadhani, sio break ya Kwaresma. Sasa unakuta mtu mwingine anajitahidi sana kufunga katika masaa 12, na baada ya hapo anaanza tena kurudia matendo yale yale maovu kwa sababu ameshafuturu, ameshashiba. Watu wengi sana hapa huharibikiwa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atupe sana hiyo neema. Ukishafuturu bado upo kwenye mwezi wa Ramadhani. Ukishafuturu bado upo kwenye mwezi wa Kwaresma, bado upo kwenye mfungo. Kwa sababu unapoambiwa siku 30 it means masaa 24. Kwa hiyo ni continuous hours. Wakuta mtu anaacha kuchati na mchepuko wake, anakuambia nimefunga bwana, nina saumu, utaniharibia saumu yangu bwana. Subiri bwana nikishafuturu. Akishafuturu tayari yuko na simu yake, anaanza kuchati na vichenchede vyake, anaanza kupanga mipango yake ya kidunia kwa sababu ameshashiba. Lakini hilo ni kosa, na ni kosa kubwa sana. Mwezi wa Ramadhani ni siku 30, mwezi wa Kwaresma ni siku 40 mfululizo usiku na mchana. Lakini jambo la pili ni jambo la kutafakari. Tujaribu kutafakari mimi na wewe. Hivi kimfano uulizwe na Mwenyezi Mungu, fulani bini fulani, ulikuwa wafunga Ramadhani? Wasema ndiyo Rebeka, nilikuwa nafunga Ramadhani. Fulani bini fulani, ulikuwa unafunga Kwaresma? Wasema naam, nilikuwa nafunga Kwaresma. Je, ulikuwa watenda mema? Wasema naam, nilikuwa natenda mema. Je, ulikuwa wasaidia yatima? Wasema ndiyo, nilikuwa nasaidia yatima. Sasa swali la mwisho Mungu akuulize, kwa nini katika nyakati nyingine hizi ulikuwa hufanyi hayo na ulikuwa waweza kufanya katika mwezi wa Ramadhani? Tafsiri yake ni kwamba kumbe kutenda mema twaweza, lakini twafanya kusudi kuacha. Kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani utaona watu wanaoa, utaona watu wanaikimbia zinaa, utaona watu wanaishi kitakatifu. Sasa kumbe twaweza, kwa nini katika kipindi kingine ambacho si cha Ramadhani, katika kipindi ambacho si Kwaresma, kwa nini twashindwa kuishi hivyo? Kwa hiyo hii ni wazi kwamba kama ni mtego tumetegewa, basi tayari tulio wengi tumeshafeli katika huo mtego. Inaweza pia mwezi wa Ramadhani ikawa ndio hukumu yako. Inaweza ikawa pia mwezi wa Kwaresma ikawa ndio hukumu ya ushahidi wako. Pale utakapoona kuishi kimungu ni ngumu, lakini ulikuwa waweza katika kipindi cha Ramadhani. Kuishi kiimani, kuishi kwa furaha na watu, kurudi nyumbani mapema kula na familia. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa unaweza na wafuturu na familia yako. Mwezi wa Kwaresma ulikuwa unaweza unafuturu na familia yako. Kwa nini kipindi kingine hiki ulikuwa unashindwa? Kwa hiyo kumbe ni wazi kwamba unaona kuwa unafanya makusudi. Kwa hiyo mimi nakusisitiza wewe, najisisitiza na mimi, na kuhusia wewe, najihusia na mimi pia, na kutahadharisha, lakini najitahadharisha na mimi. Kama tunaweza kufanya mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza kufanya mema katika mwezi huu wa Kwaresma, basi wema huu uendelee hata baada ya Kwaresma. Wema huu uendelee hata baada ya Ramadhani. Wema huu tunaoishi, kusaidia yatima tunavyosaidia sasa, kuishi katika mazuri na wengine, kushirikiana na familia, basi tufanye hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Maana yake ni kwamba kumbe tunaweza. Saizi waona watu wengi sana, ndoa nyingi sana mtaani tulikuwa twaziona, lakini baada ya Ramadhani watu waanza kuachika, wengine warudi majumbani.
Watu wanarudia tena kwenye uzinifu. Kwa hiyo kumbe tunaweza, kama tunaweza tuishi hivyo hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Na kuombea sana Mwenyezi Mungu hiyo neema ikuingie hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe tumejipata funzo, iwe tumeingia shuleni. Na kama tumeingia shuleni, basi yale tuliojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale tuliojifunza katika mwezi huu mzuri wa Kwaresma, twende tukaishi nayo hata baada ya hapa. Tusiishie tu hapa tukaendelea. Mwingine akwambia mimi nafanya, lakini mwezi wa Ramadhani ndo naenda kuomba toba, mwezi wa Kwaresma naenda kuomba toba. Mungu anaweza akakuacha kabla ya siku 3 ya mwezi wa Ramadhani mwingine akakuchukua. Sasa hiyo toba utakuwa umeomba lini? Mwenyezi Mungu akujalie sana, nijalie na mimi katika vizazi vyetu pia. Mwenyezi Mungu aweke mkono wake, basi tuweze kuishi katika mema siku zote.